A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, ni kweli kabisa katika darsa iliyopita tulitazama namna gani utaweza kumrejesha mtu aliyekukimbia, lakini leo umekuja na swali jipya.
Naam. Naam, doktor. Naam.
Kuna watu wanaishi katika ndoa zao, wao hawajakimbiana, wapo pamoja, lakini moto unawaka ndani yao, hakuna mawasiliano, hakuna maelewano, hakuna makubaliano, muwafaka hakuna.
Hakika. Ayuha.
Sasa je, kuna dua gani au ni taratibu gani ambazo zikifanyika biidhnillah Allah atatengeneza sulhu baina yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Naam.
Bila shaka hili ni jambo la msingi na hatuna budi kutoa maalumati al-akhi Sheikh Ahmad biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shukran sana, shukran sana.
Lakini kabla sijaingia moja kwa moja katika kutoa maalumati, niwajuze tu ndugu zangu ya kwamba katika dua tuliyofanya ya mwezi 15 ya naqdi sihri, kwa maana kutengua tengua machawi, alhamdulillahi rabbil alamin, wamepatikana watu wengi kabisa ambao tumeshiriki nao wakiwa tayari wameonyesha dalili nzuri za mafanikio biidhnillah, nasi tunazidi kuwaombea dua mambo yazidi kuwa mazuri. Upo mkasa mmoja mzito sana, nitaueleza wakati wake ukifika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Inshallah.
Jambo la msingi ni kuwakumbusha wale wote ambao tulioshiriki nao kufanya utaratibu wa kuweza kutuma kile kiwango cha kuweza kutumiwa kombe zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili ziweze kuwafika.
Naam.
Lakini pia kuwakumbusha biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kwamba watu waliomba tuirejee tena hii dua, na tukawa tumekusudia kuirejea mnamo mwezi 27 katika siku ambayo inayodhaniwa biidhnillah huenda ikawa ni usiku wa Lailatul Qadri.
Lailatul Qadri.
Kwa hiyo nawe ambao ulikosa fursa mara ya mwanzo, haya fursa ndiyo hii, fanya haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hata wewe ambaye fursa ya mwanzo uliipata na unasema na hii ya pili sitaki kuikosa, fursa ndiyo hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Ahmad, katika jambo la sulhu ni jambo la kisheria.
Naam, doktor. Naam.
Sheria inataka watu wasuluhishane, kwa maana yale zile chuki ziondoke, mizozo iondoke na wawe watu wamoja.
Hakika.
Ndiyo dini imetufunza katika hali ya aina kadhaa.
Naam.
Tunasema shar'u lislahi baina almutakhasimin fi kitabillahi wa sunnati rasulihi, kusuluhisha watu au jambo, sheria ya kusuluhisha baina ya watu waliogombana, kila mmoja akawa kimpango wake, ni katika jambo ambalo limeelezwa katika Qur'ani na limeelezwa pia katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Idh yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi surati Nisa, Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Nisa, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika watu kuwa wanafanya mara nyingi sana vikao vya kunong'ona nong'ona, Huyu anasema lile, huyu anasema lile, wananong'ona nong'ona katika hali za aina kadha. Illa man amara bisadaqatin, isipokuwa kheri inapatikana kwa mtu ambaye anawaamrisha watu wajitolee sadaka zao. Hapa kheri inapatikana katika hali za aina kadha. Lakini Allah akaendelea kusema au maarufin, au yule ambaye anayeamrisha watu wafanye matendo mema. Hapa kheri inapatikana. Au islahin baina nnas, au vile vile yule ambaye anayesuluhisha baina ya watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena hapa aya haikusema baina almutazawijain au baina alaqaribi, haikusema, imesema baina nnasi, kusuluhisha baina ya watu, kwa maana bila kutazama rangi zao, bila kutazama dini zao, bila kutazama mataifa yao. Iwapo kuna watu wanagombana au wamehasimiana, dini inatutaka tutengeneze sulhu baina yao biidhnillah. Hilo ni katika jambo jema kwa hurma na utukufu wake Allah. Allah anasema waman yaf'al dhalika bitighaa mardatillah, na yoyote yule ambaye atakayeyafanya hayo, kwa maana akatoa sadaka kwa ajili ya kutaraji kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akafanya matendo mema kwa ajili ya kutaraji kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika akatengeneza sulhu kwa ajili ya kutaraji kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema waman yaf'al dhalika ibtighaa mardatillah, yoyote atakayefanya hayo kwa kutaraji radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, fasawfa nutihi ajran adhiman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa hakika mtu huyu, Mwenyezi Mungu anasema tutampa mtu huyu malipo yaliyo makubwa kwa sababu amefanya yaliyo ya kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Wa ta'ala. Naam.
Falislahu amrun mustahabun wa qurbatun adhimatun ila Allah ta'ala. Sisi tuna maneno tunasema kule kusuluhisha baina ya watu ni jambo ambalo linalopendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kama hilo halitoshi, kusuluhisha baina ya watu waliogombana ni katika kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu. Wa ta'ala.
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, al-akh Sheikh Ahmad, sulhu ni kitu bora sana. Swali la msingi, watu wamegombana, wamevurugana, hawana mawasiliano, hawana mahusiano yaliokuwa bora, hawana maelewano, tunawezaje kusulhu? Zipo njia kupitia katika dua mbalimbali za kuweza kusuluhu matatizo yao? Majibu naam, zipo, na utaratibu ni huu ufuatao. Ni aya tena aya moja ambayo ina maneno machache tu, lakini ndiyo ambayo imesheheni sulhu, namna ya kusuluhisha matatizo ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Sad aya ya 32. Hii ndio aya miongoni mwa ayatu sulhi, aya za kusuluhisha, kutengeneza mahaba, kujaliana, kila mmoja amjali mwenzake, amuone mwenzake ni mtu bora kwake. Basi hapa sulhu inapatikana, kheri inaweza kupatikana biidhnillah. Aya hiyo inasomeka katika hali ifuatayo: Qala inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bilhijab. Aya imekwisha.
Naam.
Hii ndio aya miongoni mwa aya zilizo ndani ya Qur'an. Lau kama ndugu yangu utajua taratibu ya namna ya kuzisoma, basi hii hutengeneza sulhu baina almutakhasimin, yani sulhu baina ya watu waliogombana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nami nataka nitoe ilmu kidogo biidhnillah katika jambo hili, ili watu wafanye majumbani kwao, ndoa zitawale amani, familia zitawale maelewano, na jirani na jirani yake kuwe na muwafaka mzuri, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, daktari, katika hilo umesema majumbani
Naam,
wanandoa, lakini sasa tunaangalia katika suala hili hapa, umegusa sehemu zote, lakini hapa sasa tunaangalia Hawa watu wa maofisini, maana kuna wakati mwingine katika kazi hizi kuna baina ya bosi na mfanyakazi, mahusiano yao hawa yanakuwa sio mazuri, lakini tu limradi kazi ziende.
sahih. Naam,
Na hapa je, yawezi kuwa ni manufaa kwao pia?
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ni mujarrab pia kwa bosi na wafanyakazi wake kutengeneza sulhu baina yao ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah.
Yeah. Subhanahu wa ta'ala.
Faqala inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi hatta tawarat bilhijab.
Naam.
Aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala husomwa mara 32 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Jambo la kwanza yenyewe ni aya ya 32 katika suratu Sad, lakini inasomwa mara 32.
Allah.
Lakini kila unaposoma mara 16 ipo dua inayosomwa pale katikati. Nitakuja kuisoma ili watu twende sambamba, majambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha, tuweze kusulhu familia zetu, tusulhu baina ya wake zetu na wake zetu na wenyewe watengeneze sulhu baina ya ume zao, lakini tutengeneze sulhu baina ya ndugu, sulhu baina ya wafanyakazi na mabosi zao, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini aya hii kwanza imekuwa ni aya ya 32?
Tayeb. Na mbili.
Na kwa nini katika kutengeneza sulhu tunaisoma mara 32?
Na mbili.
Na kwa nini katika hizi mara 32 tunaposoma mara 16 ndani yake panaingia dua alafu tunamaliza 16 nyingine? Ni kwa sababu hii. Falau taamalna ayati alquran nara bi anna Allah ta'ala qad khassasa 16 aya liman yuhibbu wa 16 aya lima la yuhibbu. Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama tutatazama vizuri katika aya zilizo ndani ya Qur'an, tutaona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kuna aya 16 amezihusisha katika anavyovipenda na zipo aya 16 amezihusisha katika asiyovipenda. Sasa fanya hesabu mwenyewe, 16 jumlisha 16, hesabu inakuja ngapi? 32 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ukitazama vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utakuta ndani yake kuna aya zenye vipande vinasema inna Allaha yuhibbu. Sasa huku mbele yuhibbu almuhsinin, yuhibbu tawabin, yuhibbu kadha. Utakuta neno hili inna Allaha yuhibbu, ukizihesabu hizi sentence utazikuta ni 16 katika Qur'ani nzima. Lakini ukienda upande wa pili inna Allaha la yuhibbu, hakika Mwenyezi Mungu hapendi, utazikuta pia katika Qur'ani nzima biidhnillah zipo 16 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo 16 jumlisha 16 hisabu inakuja 32.
Na mbili.
Ndio hisabu ya sulhu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa wewe ambaye unataka kusuluhisha na ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Utapoisoma aya hii mara 16, kwa maana ukasoma faqala inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab faqala inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab, ukaisoma mara 16. Kisha baada ya mara 16 utasoma dua hii: Allahumma alif baina qulubina kama allafta baina almuhajirina wal ansar wa alif allahumma bainana wa baina ibadika as-salihin.
Naam. Amin.
Allahumma arzuqna al-insafa fil qawli wal fi'li wajannibna an nu'dhiyaka fika ahadan ya arhamar rahimin.
Naam. Amina.
Nayo pia dua hii utaisoma mara 16. Kisha baada ya kumaliza mara 16 utaendelea tena katika aya Faqala inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi hatta tawarat bilhijab. Mara 16 ya pili ambayo inakamilisha 32, alafu kisha utasoma dua hii: Allahumma alif baina qulubina kama allafta baina almuhajirina wal ansar وألف اللهم بيننا وبين عبادك الصالحين.
Amin. Amin. Amin.
اللهم ارزقنا الإنصاف في القول والفعل وجنبنا أن نؤذيك فيك أحدا يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin ya
Mara 16, na utadumu katika utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala tisata ayami, kwa muda wa masiku 9 yanayofuatana biidhnillah. Satara sulha, utaona sulhu inajiri baina yenu, utaona sulhu inatembea baina ya familia yenu, sulhu ikitembea baina ya kazini kwako biidhnillah, na Allah atajalia mapenzi, kupendana, kujaliana, kusikilizana, kufahamiana vizuri, na kila mmoja kuwa pati ya mwenzake katika mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.